Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdalaah Ulega amehimiza uanzishwaji wa vyama vya ushirika kwa wavuvi nchini. Amesema hayo Agosti 27 akiwa kwenye ziara yake katika kitongoji cha Ghana, kijiji cha Kamasi, wilayani Ukerewe, alipokuwa akisikiliza changamoto za wavuvi wa kisiwa cha Ghana na kuwahamasisha kutumia nyavu halali kuvulia samaki na dagaa.
Ndani. Wale watu wa Sunflag wajue kwamba wanachokizalisha hakikubaliki sokoni. Wafanyeje? Waigize mambo mazuri yanayofanyika na wenzao. Kama hawawezi wakae nje ya hiyo game, ili sisi tuendelee kuagiza huko nje. Lakini si jambo jema sana kuagiza tu nje, sisi tukawa walaji tu kutoka nje, wakati uwezo wa kufanya sisi wenyewe hapa Tanzania tunao. Kwa hiyo hii tumewapa changamoto, tumefungua huku mlango kwao wao, iwe ni alamu kwamba watu wetu, wavuvi wetu hawapendezwi na nyavu zenu, na sio hawapendezwi kwa sababu wanakuchukieni kwa rangi yenu, la, ni kwa sababu nyavu zenu hazikidhi haja, zinawafanya wanakuwa maskini. Si ndivyo hivyo jamani? Maana mtu ananunua 130,000 anaingiza kwenye maji leo, zinamlazimu kesha akanunue tena, huyo jamaa maskini bado. Kwa hivyo hilo tumeliona, na ndio maana jana tumefungua. Wako watu pale Dar es nini pale Sirari jana tumewapa vibali, mmoja wa makila na mwingine wa nyavu ya dagaa. Wa makila yule ana makontena karibu mawili na yule wa dagaa ni karibu makontena mawili. Yule mmoja anaitwa Bwana Masagati wa hapa Mwanza na mwingine anaitwa Bwana Nation wa hapo Mwanza. Tumewapa vibali, tuna imani na nimewahimiza kwamba fanyeni haraka, mpeleke nyavu Ukerewe, pelekeni nyavu Mwanza, pelekeni nyavu Musoma, pelekeni nyavu kote wanakohitaji nyavu. Kwa hivyo imani yangu mtapata nyavu mnazozipenda muda sio mrefu.
Aidha, Naibu Waziri Ulega amezitaja changamoto zilizosababisha serikali kuruhusu kuingizwa kwa nyavu halali za kuvulia kutoka nje ya nchi kutokana na viwanda vyetu kutengeneza nyavu zilizoko chini ya kiwango. Wavuvi waliohudhuria mkutano huo wameiomba serikali kupitia Wizara ya Uvuvi na Mifugo kutengeneza mifumo rasmi ya kuwakopesha wavuvi.
Jinsi umefika hapa, atafia mwaroni kama hana kitu chochote. Zahanati naiomba sana, hata familia hiyo ni watoto naoona wote wako hapa, hata mama yeyote ambaye kukuta mtu ni mjamzito kwa kujifungua hapa bila kuwa na hela ni shida, atafia kwenye boti mpaka asubiri mwenye boti muda wake ufike kwenda Kakukuru, ndio labda anaweza akajipatia na kwa nauli yake alionayo, lakini kama hana hela basi ndio hivyo tena.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho sisi kimetushinda ni pale ambapo tumeambiwa Ziwa Victoria tutumie nyavu za milimita 10 hadi mwisho 8, ambavyo Ziwa Victoria dagaa wake hawakui. Tanganyika dagaa wake ni wakubwa ambao wanaweza kuvuliwa katika nyavu hizo. Sasa kwa sisi tulizoambiwa kutumia, ni kweli tulichoma nyavu. Kama mimi nilisaini ofisi ya DMU nikachoma nyavu zangu zote kwa kutii amri bila shuruti. Nilizokwenda kununua mpaka leo ni mizoga kambini, kazi haieleweki na hazifanyi kazi, hazina kiwango cha ubora wala hazinasi dagaa. Sasa nimeshindwa, nilikuwa najiuliza mara mbili mbili. Kwa siku ya leo nimepata sehemu ya kusemea.